Mati ameshahama pale anapoishi. Na kibaya zaidi amehama hajamwaga mtu yoyote yule. Amehama kimya kimya. Na mimi kabisa nahisi mmeo ndo amemhamisha. Alijua kabisa yote yatatokea na ndo maana akamhamisha. Kwa sababu mmeo ni mtu ambaye anajifanya na akili nyingi. Lakini hilo kwangu wala sio shida. Kwa sababu mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote dada yangu. Yaani nikisema hata sasa hivi nitoke hapa nikajue Mati anaishi wapi naweza. Ila inatakiwa jambo moja tu. Ni wewe kuwa upande wangu mimi. Inatakiwa unipe ushirikiano wa kutosha. Sijui unanielewa eh? Kwa heri. Lakini usisahau kuwa bega kwa bega na mimi. Tutafanikiwa, si ndio? Kwa heri.
Dunia, dunia ni kilio, Violet, Violet, Matrida, Matrida.
Ni moja ya kitu ambacho tulikitegemea sana. Moyo wa Vai umebadilika, hana huruma tena, yupo tayari kuua, na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi. Lakini kazi anapewa Kathe, mtu ambaye tunamjua kabisa hapendi penzi la Manyanya na Mati. Hata hapo awali alijaribu kumpa dawa Mati ya kutoa ujauzito japo hakufanikiwa, lakini sasa kapata mdhamini. Wote lengo lao ni moja. Je, watafanikiwa? Usiondoke. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini naomba kitu cha msingi sana uweze kunijuza hapo, hasa kwa upande wa mwigizaji huyu mpya anayechukua nafasi ya Mati. Je, unaona anaitendea vyema kama awali ambavyo Mati yule wa zamani alivyokuwa akifanyia kazi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia kama unatamani yule mwigizaji wa zamani Matrida wa ukweli kabisa aweze kurejea katika tamthilia hii, kama unatamani, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Dondosha maoni yako, niambie kama unatamani aweze kurejea. Kama unatamani, naomba nijue watu ambao wanamkubali sana timu Mati, naomba leo niwasikie kabisa, mtujuze hapo kwenye comment. Hakikisha unatoa maoni yako, tuambie arudi kama kweli unamkubali arudi, na kula zikiwa nyingi tutazifanyia kazi. Kama kweli unaamini au unatamani aweze kurejea, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha andika kwenye maoni yako. Ili maoni yako yaweze kusomwa vizuri, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, basi tutakuona vizuri vizuri na utatuambia kile ambacho sababu ambao kubwa ambayo inasababisha au wewe ambao unaiona ni ya msingi hasa Mati aweze kurejea, Mati wa zamani. Naomba utujuze hapo kwenye comment uweze kutuambia, je, kwa upande wako wewe unatamani aweze kurejea? Hakikisha kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati huo tuweze kujadili mambo machache sana hasa katika tamthilia hii ya Dunia, ambapo hadi hivi sasa na imani kuwa tumeshakwisha kufika mbali, na imani kuwa unajifunza vitu vingi sana, umejifunza vitu vingi sana, huku mambo yakiwa ni ya moto kweli kweli, ambapo kwa sasa tunaingia katika vita nyingine, vita ambao ni ya Kathe pamoja na Vai, huku wakipambana kuweza kudondosha utawala wa Manyanya pamoja na Mati, ambao tayari hadi hivi sasa Manyanya ameshakwisha kumhamisha Mati, amempangisha katika nyumba nyingine. Je, penzi lao kwa sasa unalionaje, hasa uigizaji wao, hasa kwa huyo Mati mpya? Je, kwa wewe unaonaje kuhusiana na uigizaji wake? Naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment, lakini pia kama unamtamani yule Mati wa zamani aweze kurejea, basi naomba uweze kutujuza pia hapo kwenye maoni, hasa ukibonyeza neno subscribe alafu kisha uweze kutujuza. Lakini sio hapo hapo, kuna sehemu nyingi sana ambazo katika episode hii tutakwenda kuzizungumzia, hasa katika upande ule wa kule kwa Mdeme. Tumeweza kumuona sasa mfanyakazi ule kaingia kwenye 18 za Mdeme. Mdeme anamuona kama ni mmoja kati ya watu ambao sasa watapata namba kwenye kikosi chake. Je, itakuwaje hasa hasa? Kwa sababu hapo awali alikuwa anapigania kweli kweli aweze kumfukuza, lakini kile kitendo cha yule mfanyakazi kutoka alipokuwa ametoka kuoga anaelekea kule kimeweza kumfanya aweze kumvutia kweli kweli Mdeme, na ameweza kuvutika. Sasa je, Mdeme atatumia mbinu gani hasa kuweza kuhakikisha huyu binti labda anakuwa katika ile kwamba aweze kuwa, kwa sababu tunajua huyu binti ni ametoka kijijini. Je, na anajua vitu hivyo ni vitu ambavyo ni vibaya kweli kweli, na ndio maana hata pale alivyokuwa anaitwa sema tu ni kwa vile labda bado ndo mara yake ya kwanza. Je, Mdeme atafanyeje kuweza kumbadilisha? Je, ampeleke shopping, amnunulie vitu, afanyeje fanyeje ili kusudi hasa Aweze kuingia kwenye mifumo yake. Ni vitu ambavyo hasa watu wengi wanatamani kuweza kuona, je, itakuwaje? Mdeme atafanyeje fanyeje? Japokuwa haya yote lengo zima ni kuweza kujifunza, na ndio maana lengo najifunza. Lakini sehemu ambayo ilibamba kabisa, sehemu ya kitofauti ni ile sehemu ya Amani. Amani amekuwa ni mtu ambaye hadi hivi sasa Amani amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kabisa, ni kinyonga, anabadilika badilika rangi. Lakini mtu ambaye tunamshangaa hadi hivi sasa pia alikuwa ni Sindi. Sindi alikuwa ni mtu wa ajabu sana hadi hivi sasa, na imani hii itakuwa ni mwisho kabisa wa yeye kuweza kurejea pale kwa Amani tena. Hakuna njia nyingine yote ambayo itaweza kumrejesha pale hadi hivi sasa, kwa sababu kama ni mengi amepitia, na kweli ile hali ya mwisho imeweza kumpa hasira sana, na ndio maana aliamua kudiriki kuweza kumchapa kofi kabisa Amani, kwa sababu aliweza kupata hasira kubwa sana, na hasira alizozipata zilikuwa ni hasira nyingi sana. Hata kama ingekuwa ni wewe ungeumia. Ukijaribu kufuatilia mfuatano wa matukio yote yale ambayo yalikuwa yanatokea, kiuhalisia inaumiza sana, na ukijaribu kuyafikiria ama hakika unaweza kujiuliza maswali mengi sana, na kuna wengine ambao hata asingerudi, hata asingepigiwa simu akapokea, hata asingefanya chochote kile, lakini yote na yote anazidi kumwambia Cindy kwamba hatopata mwanamke ambaye kama yeye. Na ni kweli kama umejaribu kufuatilia, Cindy ni mwanamke wa kitofauti sana ambaye amekuwa wa kitofauti zaidi, hasa ukijaribu kutazama jinsi ambavyo alivyokuwa akimuonea huruma, akimsikiliza, kwa sababu hii yote ni ya upendo. Lakini kwa sasa kwa pale alipofika, ama hakika ndio ile sehemu ambayo yupo tayari hata aweze kumfanyia kitu kibaya. Wasichana siku zote tunavyowakosea hivi, moyoni mwao wanatunza vitu. Ndio kama hiki kitu ambacho kinamkuta huyu Vai, kitu ambacho kwa sasa moyoni mwake anaumia sana. Ndio maana kwa sasa hivi yupo tayari hata kuua, kwa sababu hakuna njia yote ile, kwa sababu hapo anaona kabisa utawala wake unakwenda kuanguka. Hapa tutaona kwamba Manyanya atakuwa anashinda kule, aonekani, na kwa sasa hivi ni kama ameshajidhihirishia kwamba tayari sasa hata kama akichelewa kurudi nyumbani, moja kwa moja itakuwa inajulikana kwamba ametoka kule kwa mke mdogo, ametoka kule kwa Mati. Kiuhalisia ni kwamba ni kitu ambacho hakutegemea kabisa, huyu Vai hakuweza kukitegemea kama kingeweza kutokea. Wakati tunajiandaa kuweza kukuletea episode mpya, kama unatamani kutazama episode mpya, ni kujuze tu kwamba katika hii episode mpya tutakwenda kutazama katika upande wa Mudi. Mudi, kumbuka hali yake ni mbaya sana hadi hivi sasa. Kitu anachokipitia kwa sasa ni kitu kizito sana, na hadi hivi sasa hali yake imeshakwisha kuwa mbaya. Ni siku nyingi zimepita, siku nyingi, siku nyingi sana, hali yake ni mbaya, na imani kuwa unatamani episode mpya iweze kuachiwa sasa hivi. Kama unaikubali tamthilia ya Dunia, basi gonga like hapo, halafu nijuze kwenye comment kwamba posti mapema kabisa tuweze kutazama vitu vya ukweli kama unaikubali tamthilia hii. Lakini usiache kudondosha maoni yako juu ya upande wa Mati wa zamani. Je, unatamani aweze kurejea?
Kujuza kile kinachoendelea hasa katika yale matukio ambayo tunapata nafasi ya kuweza kuyaona hasa katika hizi episode ambazo zinazofuata. Mara baada ya kumkosa Mati wa zamani, sasa tupo na Mati mpya. Kwa hivyo hiki kitu kinakwenda kuwa cha kitofauti zaidi, na huyu anakwenda kuchukua husika mzuri na atafanya vizuri zaidi.